But it's important to say the bikers that Jesus is the Lord. That's our work.
Yeah. Lakini ni muhimu kusema kwamba Yesu Kristo ndio Bwana, si ndio? Katika kila tunalofanya, na hiyo ndio kazi ya kwao.
Other events can do wherever it wants.
Katika matukio mengine mnaweza mkafanya jambo lolote lile wanaotaka, si ndio? Au mnalotaka kulifanya.
But the Christian bikers don't made events, we made services for motorbike riders.
Lakini kwa waendesha pikipiki au waendesha bodaboda wa Kikristo kule Ujerumani, si ndio? Wanafanya kazi ya Mungu, si ndio? Wanapokuwa wanaendesha pikipiki za kwao.
We have a lot of our guests in the service who are not Christians.
Wanao wageni wengi wanaohudhuria katika ibada za kwao namna hii, za ibada za nje. Na wageni hao wanaohudhuria wengi wao pia sio Wakristo. Sawa?
For some of them, it's horrible to go in the church.
Kwa baadhi yao pengine wanaona haipendezi kwenda ndani ya kanisa, si ndio? Kwa sababu kwanza sio Wakristo. Sawa?
That's why we go outside. We go to the bikers.
Na ndio maana wao katika huduma ya kwao wanawafata, si ndio, kule waliko kwa ajili ya kuwapa huduma hiyo.
Everybody on the street, in the traffic, can see that we are the Christian bikers.
Na kila mmoja huko mitaani, si ndio, kwenye maeneo anaofanya huduma mbalimbali, si ndio, anaweza akamtambua mara moja anapoona ile jacket alovaa.
This is only for members.
Jacket hilo ni kwa ajili ya wanachama tu, si ndio, wanaounda hiyo mission ya kwao.
All our guests and visitors can have the small one and can come to the service. It's no problem. It's free.
Yeah, anasema huduma yao ni ya bure. Kwa hiyo watu wengine wanaweza wakavaa jacket yenye alama ndogo tu hapa na anafika, anahudhuria katika ibada, na kwa sababu ni huduma ya bure, si ndio, watu wote wanakaribishwa kuhudhuria na kusikiliza.
If we start the service, we have a special ceremony.
Ya, wanapoanza huduma ya kwao, kwa maana ya ibada ya kwao, si ndio, huwa wanafanya yani kama huduma ya uimbaji, si ndio, kabla ya shughuli nzima ya uinjilishaji haijaanza.
The bikers stay like this.
Waendesha pikipiki wanakaa kama hivi ambavyo mlivyokaa nyie.
And we start with the engines with one cylinder in the motorcycle and to give gas. And you can hear all engines with one cylinder.
Okay. Wanapoanza ibada, si ndio, huwa wanawasha pikipiki zao, si ndio? Na wanapowasha pikipiki zao, kila pikipiki inakuwa katika mlio mmoja, si ndio? Kila mmoja anakuwa anasikiliza pikipiki iliyo katika pikipiki zao ni kubwa of course, lakini zinasikika kwa gia ile namba moja kwa kila pikipiki kwa ajili ya kuashiria sasa kwamba ibada inaanza.
After then comes the bikes with two cylinders, and 3 and 4 and 6, and in the end, all together.
Aha.
It's very loud, it's very, very good for us.
Ya, nimesema pikipiki zao ni kubwa, si ndio? Kuna unapoanza unaanza kuwasha ile pikipiki ya silinda moja, si ndio? Baadaye zenye silinda mbili, silinda tatu, silinda nne na 6 cylinder. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo pikipiki ya 6 cylinder ilivyokuwa ni kubwa. Ni almost gari, eh? Yani so kwa hiyo wanapoanza hizi sherehe inakuwa ni sound moja ya hatari sana kuashiria mwanzo wa ibada. Inakuwa ni bonge la vibe, eh? Vibe la ukweli.
In the background, this is a truck trailer. We stay on there, have the music and preaching, all comes from there.
Okay. Naona kule kwa upande wa nyuma ya picha kuna gari kubwa lile. Lile gari kubwa huwa wanapanda pale kwa ajili ya kuimba na kushangilia na kumtukuza Mungu, si ndio? Na pikipiki mnazoziona hapo mbele zimekaa tayari kwa ajili ya ile ibada. Unaona hiyo truck pale?
It's not our own truck trailer. We asked a trucker Can you help us to bring a trailer to the place? And we made the service.
Okay. Anasema hiyo truck mnaiona pale nyuma, yani lile lori mnaliona pale nyuma, si ndio? Sio la kwao, hawalimiliki wao, si ndio? Wanaomba tu kwa mtu ambaye anajitolea na kuwapatia hiyo gari kwa ajili ya nini? Ya ibada maalum.
Some music. We made it for bikers. And this is special. We have Christian rock music. The bikers in Germany love it.
Ya, anasema kwamba pamoja na huduma ya uinjilishaji, si ndio? Huwa kuna kipande cha muziki, si ndio? Yaani muziki ni sehemu ya vitu vinavyowakutanisha watu. Kwenu nyinyi hapa mnaweza mkapiga bongo flava lakini ya Kikristo, si ndio? Kuna kuleta vibe ile, kuwaleta wenzenu bodaboda kwa pamoja kabla ya injili haijaanza, si ndio? Na Wajerumani wanapenda namna hiyo. Kwa hiyo na nyinyi mnaweza mkakaribisha vijana wanaimba bongo flava lakini ya Yesu, si ndio? Ili waandae tayari kwa ajili ya kusikiliza injili. Yes.
You see me, that's not important. But important is that the preacher is a motorbike rider.
Yeah. Pale mnamuona yeye, si ndio? Na anasema kwamba kuonekana kwake yeye pale sio jambo la muhimu, lakini cha muhimu sana ni kwamba anayehubiri neno la Mungu pale ni mwendesha pikipiki kama yeye.
Our pastors and volunteers need two passions. The first passion, it's for Jesus Christ. And the second, it's for motorbike riding.
Okay. Wachungaji wanaofanya huduma ya kichungaji kwa ajili ya waendesha pikipiki wanahitaji kuwa na vitu viwili. Kwanza ni mapenzi yao, namba moja ni mapenzi yao kwa Yesu Kristo, lakini pia ni mapenzi yao katika uendeshaji wa pikipiki. Kwa hiyo mnapochagua hata kiongozi wa kwenu katika habari ya uinjilishaji, lazima kwanza awe na mapenzi na Yesu Kristo, lakini awe na mapenzi na waendesha pikipiki. Sawa eh?
This is very important for our guests. They must see the preacher is in bike.
Yeah. Anasema jambo hili ni la muhimu sana, si ndio? Lazima mumuone anayefanya uinjilishaji, si ndio? Akiwa kama nani? Mwendesha bodaboda mwenzenu, si ndio? Yeah. Hilo ni jambo la muhimu sana kwa wageni wote wanaofika na kuhudhuria katika hizi ibada.
Maybe you can see the crucifix in the background.
Unaweza kuona msalaba pale hapo nyuma eh?
We made it from parts of motorcycles.
Msalaba ule umetengenezwa, si ndio? Kupitia baadhi ya vitu, si ndio, vinavyotokana na pikipiki.
That's our change. Whatever you want, but a special crucifix from parts of the motorcycle.
Ya, mnaweza mkatengeneza msalaba kwa kupitia vitu vingine vyovyote vile. Lakini cha muhimu zaidi, si ndio? Ni lazima mtengeneze msalaba unaohusikana na kazi mnayofanya. Yaani hizo pikipiki za kwenu. Sehemu za kwake zinazoharibika mnatengeneza msalaba, inakuwa jambo jema. Si ndio?
The agenda for the service is a special agenda. It's modern and it's good for bikers. We have no liturgy.
Liturujia, no liturgy.
No,
Hakuna liturujia, yaani hawafuati liturujia.
No fixed, no classic agenda.
yeah. No classic agenda.
Yeah.
Yeah.
Wanapofanya huduma za kwao, yani huduma ya ibada ya kwao hawa kama motorbike, kama waendesha pikipiki, si ndio? Hawafuati ile liturujia.
And the preacher must speak simple words for understanding, for people they don't believe on Jesus Christ.
Yeah. Na kwa hiyo mhubiri huyu anayehubiri neno la Mungu kwa waendesha pikipiki, si ndio? Kwa sababu anahubiri watu wa mataifa mbalimbali, ama kwa maana ya wanaoamini na wasioamini, si ndio? Lazima atumie lugha nyepesi, si ndio? Ili watu wanaomsikiliza na wageni wanaomsikiliza waweze kuelewana, si ndio? Yep.
In the service you can come in front of the trailer and we made a personally blessing.
Katika huduma hii ya neno la Mungu unaweza ukaja mbele ya hilo gari, si ndio? Na ukapata baraka maalum, ukapewa baraka maalum kabisa kwa ajili ya kwako, si ndio? Au ukaombewa, si ndio? Kwa afya ya kwako na kazi ya kwako, si ndio? Na unasonga mbele.
Yeah, this is one of our places You see wood and the place, it's no church near, it's a free place and the people comes. We made in Germany it's a little bit different weather than here. Now we have winter with a lot of snow, and in this time we have only one motorbike rider service in the month.
Okay. Anasema kwamba unaona ile eneo ambalo wanafanya huduma ya kwao, yani ibada ya kwao, ni eneo la wazi kabisa, si ndio? Mnaweza mkaona miti na vitu gani vingine, si ndio? Hiyo ndio aina ya uinjilishaji wanaoifanya, si ndio, kwa waendesha pikipiki. Na kwa sasa ni kipindi cha baridi kule Ujerumani, si ndio? Na kwa maana hiyo ibada inayofanyika ya waendesha pikipiki inakuwa moja tu, kwa sababu ni kipindi cha baridi kali.
In summertime, we have each Sunday one motorbike rider service.
Yep. Katika kipindi cha majira ya joto, yani kule wanaita summer, si ndio? Kila Jumapili, kila mwezi kunakuwa kuna Jumapili moja ambako wanafanya huduma za uinjilishaji kwa waendesha pikipiki.
First time we start on one place, every time the same place.
Wanafanya huduma ya kwao ya uinjilishaji kwenye eneo moja, na kila wakati wanachagua eneo moja kwa ajili ya kufanya huduma ya uinjilishaji.
After 5 years comes people from all of our country.
Kila baada ya miaka 5 wanakusanyika, si ndio, waendesha pikipiki wa nchi nzima ya Ujerumani kwa ajili ya ibada maalum.
And they want and ask us, can you make a service in our area?
Okay, na kunakuwa kuna maombi maalum sasa kutoka kwa waendesha pikipiki ambao wanaomba sasa, kama ni kutoka Arusha wanasema tafadhali tunaomba mtuletee huduma katika eneo letu la jiji la Arusha. Kama ni Mbeya halikadhalika, Dar es Salaam as well, si ndio? Kama ni Tanga wanakuwa wanaleta maombi maalum sasa, jamani tunaomba mtutembelee labda mwezi wa Septemba kwa ajili ya huduma hii ya kichungaji.
And now we hope that you can be a part of the new mission on the motorbike riders in Tanzania. Maybe we start here on this place. It's very good, it's big enough, and you have a lot of friends who ride motorcycle, and maybe the next service can start here.
Lakini anaamini kabisa ya kwamba huu unaweza ukawa ni mwanzo mzuri sana kwa ajili ya nyinyi kuanzisha huduma ya kwenu, si ndio? Ambayo pengine mnaikosa. Unajua hii ni Jumapili na nyinyi mnatambua ya kwamba inabidi mpambane kupata pesa, si ndio? Lakini neno la Mungu ambalo ni uzima, si ndio, ni la muhimu sana kwenu as well, si ndio? Sasa anatamani kwamba huu uwe mwanzo mzuri wa ninyi, si ndio, kuanzisha huduma ya kichungaji, si ndio? Na inaweza ikaanzia hapa leo hii.
Je, pamoja na utaratibu wote ambao walitupa na kwamba kuna kuimba, kuna kucheza, naomba kuuliza, je, wanatoa sadaka? Na kama wanatoa sadaka, sadaka hizi zinaelekea wapi? Asante sana.
Of course, we need also collections then in this area. And we go out with our hands. We go out with hands and go to the people, and the people collect it inside.
Yes. Collect.
And the money we need for everything what the Christian Motorcycle Association do. It's not only the two pastors, it's some trips. We have some newspapers, calendar. We have a biker Bible. The Biker Bible is a special thing. Some bikers tell us how she are being a Christian. And in the middle, you find the new testimony. It's very important for us.
Alright. Anasema kwamba ni kweli ya kwamba wanafanya kukusanya sadaka, si ndio? Na sadaka hii ni maalum kwa ajili ya mahitaji maalum. Kule kwao wametengeneza chama cha waendesha pikipiki wanaofanya kazi ya Injili. Sasa utakumbuka hapa amesema kuna mapasta wawili, si ndio? Mapasta wawili hawa ni dhahiri kwamba wanahitaji kulipwa chochote kile, si ndio? Kwa hiyo miongoni mwenu watakaopatikana kama ni wainjilisti Au ni mapasta, si ndio? Kwa vyovyote vile si wanaotoa huduma kwenu, lazima watalipwa. Lakini lazima tukumbuke kwamba wanalo gazeti ambalo wanaliprint, na kuliprint hili gazeti ni kwa gharama, si ndio? Wanazo kalenda mbalimbali wanazotoa, si ndio? Hizi kalenda ambazo zinaprintiwa kutoka taasisi mbalimbali za kufanya printing na zenyewe zinalipiwa.
Conny, in meinem Rucksack sind noch Kalender.
Umeona eh? Lakini wanazo
Ein Kalender in meinem Rucksack.
one yes.
Ja.
Nimesema pia wanatengeneza kalenda. Kwa hiyo ni chama ambacho kinaendeshwa na hizo hizo sadaka zenu kama mtakianzisha, ambazo mnazitoa katika huduma hizi mbalimbali.
Kalender.
Kwa hiyo zinakuwa ni sadaka kwa ajili ya huduma ya kwenu, si ndio? Lakini pia sadaka hii inawasaidia kuwapatia fedha za kuwawezesha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa mfano, mnataka kutoka hapa kwenda Rombo, si ndio? Mtahitaji kuweka mafuta kwenye pikipiki za kwenu, si ndio? Kwa hiyo ni kupitia hizi sadaka mnajaza mafuta, mnakwenda kufanya ibada Rombo. Mnajaza mafuta, mnakwenda kufanya ibada Same. Mnajaza mafuta, mnakwenda kufanya, si ndio, ibada Siha, si ndio? Kwa hiyo ni kupitia namna hiyo sadaka yenu mnakuwa mnaiona inafanya kazi namna gani.
We give these newspapers on motorbike dealers and gas station for free.
Yeah. Kwa hiyo hizi gazeti huwa zinatolewa kwa bure. Na mkumbuke kuna moja ya chapisho, si ndio, linakuwa linaelezea matatizo na changamoto mbalimbali mnazokutana nazo. Lakini ndani ya chapisho, si ndio, kunakuwa kuna habari ya nini? Ya Agano Jipya. Liko ndani ya chapisho. Umeona? Kwa hiyo mtu pamoja na kupata habari za waendesha pikipiki au bodaboda na changamoto wanayopitia, lakini katikati anakutana na nini? Na neno la Mungu ambalo ni Injili ya Mungu iletao wokovu.
Kwa jina naitwa Gabriel Somi. Swali langu nilikuwa nataka niulize kwamba tumeona kwamba nyie ndo waendesha bodaboda huko nani Ujerumani. Lakini pia nilikuwa nataka nijue kwamba ni umri gani wa kuendesha bodaboda, kwa sababu naona kama vijana sijawaona kwenye picha hapo. Vijana sijawaona wengi, au ni macho yangu? Alafu swali lingine ni changamoto gani mnazozipata mkiwa mna kwenye hiyo huduma ya waendesha bodaboda, changamoto gani mnazipata?
To your first question. Germany, it's different like Tanzania. The most people in Germany start to ride a small, very small motorcycle, 50 cubic centimeters, when they are 16. And when the family becomes some children, is the first what they need a car. And when the family, the kids go out with 14, 15, 16, then the parents pay a new motorcycle.
Okay.
This is different. It's most of our guests are hobby riders. No, it's no professional riders, it's hobby.
Okay, it's hobby, just hobby.
We are not doing it for business purposes in the first.
It's also the answer of the second question.
Yeah. Yeah. Anasema kwamba ni dhahiri kwamba uchumi wa Ujerumani na wa hapa ni tofauti sana. Hicho ni cha kwanza ambacho tunapaswa kuelewa, si ndio? Eh? Kwa hiyo anasema kwamba kijana wa Kijerumani, si ndio, anapotimiza miaka 16, si ndio? Yes, anaweza akaanza kuendesha pikipiki ndogo sana, si ndio, ya kawaida. Lakini katika mazingira ambayo ni ya kawaida pia pale Ujerumani, kijana huyu angependa badala ya kuendesha pikipiki aanze kuendesha nini? Kuendesha gari, si ndio? Ni uchumi wa kwao unafanya nini? Unaruhusu hilo. Lakini pia uendeshaji wa pikipiki wa kule Ujerumani, si ndio, unafanyika kama niseme hobby. Unajua tukisema hobby mnaelewa eh? Yaani ni kitu ambacho mtu anapendelea. Kama anapendelea nini? Mwingine anapendelea kuogelea, lakini unakuta wengine anapendelea tu kuendesha nini? Kuendesha pikipiki. Kujibu kipande chako cha swala la pili. Kwa hiyo utakuta vijana pengine hawapo wanapenda kuendesha magari, si ndio? Na pengine unawaona huku, hii ni hobby ya kwao kuendesha nini? Kuendesha pikipiki. Hawafanyi hivyo kama kazi yao ya kujiingizia kipato. Umeona eh? Wanaendesha tu kwa mapenzi, si Si ndio? Lakini kwetu huku utaona namna gani ambavyo ni kazi leo hii ambayo inamuingizia mtu kipato katika family level.
The challenge in Germany is that we have a lot of people, they don't believe on Jesus Christ.
Yeah. Kati ya changamoto kubwa pale Ujerumani leo hii, kwa maana kwamba ndio watu wa kwanza kuleta injili huku Afrika, si ndio? Lakini leo hii kuna watu wengi sana ambao hawaamini katika Yesu Kristo.
The other challenge can be we have other traffic rules. Mostly we are strictly right on the rules. But on our streets, it's allowed to ride much faster than here. And it's possible. The streets are flat and it's good.
Ya, kingine ni kwamba wanawajibika kutii na kuheshimu kanuni za barabarani, si ndio? Pengine ni tofauti na hapa. Kuna baadhi ya njia kule kwao, si ndio? Unaruhusiwa kwenda kwa kasi ya aina yake, umeona? Tofauti na hapa, unaweza ukaenda kasi sana ukajikuta umeingia katika nini, katika dhahama kubwa sana, ukajikuta umeingia kwenye ajali ya aina yake. Lakini kule kuna barabara maalum ambako wao ndio wanapita na wanapita katika spidi maalum, spidi kubwa kabisa. Umeona? Kwa hiyo kuna njia zimetengwa kwa ajili ya wao kupita.
We can ride on the Autobahn more than 200 kilometers per hour.
Umeona eh? Yaani katika njia ambazo magari yanapita unaweza kukuta hawa waendesha pikipiki wanakwenda kwa spidi ya kilomita 200 kwa saa. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya magari hapa Bongo yanakaa eh? Si unajua eh? Magari karibu yote, kwa sababu mengi ni hapa ni 180. Sasa unakuta pikipiki hilo linakwenda kwa spidi ya 200 per hour. Not a joke.
And the engines are very strong.
Sio mchezo.
We have a lot of engines with 100 and more horsepower.
Yeah. Anasema na engine za pikipiki yao kama ambao mmeyaona hapo. Si ndio? Ni ma engine makubwa kweli kweli. Si ndio? Engine moja unalikuta lina horsepower 100. Sio mchezo. Kwa hiyo linaendeshwa na piston. Sio hii minyororo ya kwenu.
And that's why we have a lot of accidents, traffic accidents with motorcycles. And some bikers, riders died.
Yeah. Na ndio maana unajua unaongelea habari ya spidi 200 eh? Kwa hiyo unakuta kule kuna ajali na penyewe ajali nyingi. Si ndio eh? Unaendesha dude linalotaka hata kupaa. Kwa hiyo unakuta unapokumbana na ajali, baadhi ya waendesha pikipiki kweli na wenyewe wanafariki dunia kwa ajali za barabarani. Kwa hiyo those are challenges.
We see it's different, Germany and Tanzania. But it's important. Important is that we can tell our visitors, our guests, that Jesus is the Lord.
Yeah. Anasema mnaweza mkaona, si ndio, tofauti ya Tanzania na Ujerumani, si ndio? Tofauti ni hiyo yani. Uchumi wenyewe unaeleza huo tofauti. Lakini jambo la muhimu kabisa, si ndio, ambalo na ninyi mnapaswa mwelewe ni kwamba wanapata nafasi ya kuambia Wajerumani wanaoamini na wasioamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Jimbo la Kilimanjaro Kati kama wenyeji tunakwenda kutayarisha mpango maalum kwa ajili ya kuwa accommodate wenzetu waendesha pikipiki, wenzetu waendesha bodaboda, si ndio? Wawe sehemu, si ndio, ya kanisa, si ndio? Wawe chachu ya maendeleo kwa vijana wenzao, wakawafundishe vijana wenzao habari ya Yesu Kristo, lakini wakawafundishe vijana wenzao habari ya kuondokana na addiction, yani ulevi, si ndio? Sio tu madawa ya kulevya, lakini ulevi mwingine unaoikumba taifa letu ambao ni ulevi wa kamari. Betting ni tatizo. Kwa vijana wa kwetu wakifundishwa umuhimu wa kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, wataachana na upotezaji wa fedha za kwao ndogo wanazozipata kwa kuvuja jasho jingi kwa kuzicheza katika mtindo wa kamari. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu akatusaidie, si ndio, kufikisha Injili ambalo ni neno la Mungu kwa vijana wetu wa Kitanzania popote pale walipo, kwa kuanzia leo hii na kwa kuanza na mbegu hii ambayo imepandwa leo hapa Cathedral. Asanteni sana.
My name is Roberto Jahn. I come from Germany, from Saxony, and we come here to see some parts of Tanzania.
Wonderful nature and to meet some wonderful people. We are Christian motorcyclists, and we bring the idea for services for motorbike riders to Tanzania, to Moshi, and we hope they start here in this area. I will be happy, and God bless Tanzania, Moshi, and the motorbike riders in this country. Thank you very much.
Kwa majina ninaitwa Diakonia Johnson Koya, ni katibu wa jimbo la Kilimanjaro Kati, na leo tumekutana hapa na kikundi cha waendesha pikipiki kutoka Ujerumani, na wamekutana na vijana wetu waendesha bodaboda, na tumekuwa na mpango mzuri wa kuanzisha chama cha waendesha bodaboda wanaomtangaza Yesu Kristo kwa namna ambavyo wanapofanya kazi zao, lakini pia wabebe jukumu la kufanya injili, kwamba kuwatangazia wenzao habari za Yesu Kristo. Tunafahamu kwamba wanatafuta riziki, wanafanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kujikwamua kimaisha, lakini pia wasisahau ibada, na hawapaswi pia kusahau kwamba maisha haya bila Yesu haiwezekani. Kwa hiyo sisi kama jimbo tumeweka mpango wa kutengeneza chama cha waendesha bodaboda wanaomtangaza Yesu Kristo na watakao kuwa na njia ya kuwasaidia wenzao basi kubadilika. Kumoja, kushiriki katika ibada, lakini pili basi kuwasaidia wenzao kuwavuta kuacha yale matendo maovu. Tunajua bodaboda wanatumika sana kwenye mambo ya mambo mbalimbali ambayo kimsingi si ya kimaadili na yanafanya watu wengi wanawaona kama watu wabaya, lakini bodaboda si watu wabaya, ni sehemu ya kazi na ni vijana wetu wa Tanzania wanajitafutia riziki na wanapaswa pia kuonyesha kwamba wao ni kina nani. Kwa hiyo tumeona wawe na chama chao kama waendesha bodaboda wa Kristo na wamtangaze Yesu katika vijio vyao, wawasaidie wenzao pia kubadilika na kumjua Mungu na kufikia mahali ambapo sasa wao wataonekana ni watu wema kwenye jamii. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Mathayo Mtui, ni katibu wa idara ya vijana na wanafunzi katika dayosisi yetu ya Kaskazini. Namshukuru Mungu kwamba siku ya leo tumefanikiwa kukutana na vijana waendesha bodaboda wanaotoka vijiwe mbalimbali vya jimbo la Kilimanjaro Kati, wakakutana na wageni na marafiki zetu kutoka Ujerumani, wakawaingizia wazo zuri na muhimu sana la wao kuunda umoja wao au chama cha aina fulani ili waweze kutumika kama mawakili wema wa siri za Kristo, wakitangaza habari njema za wokovu wa Yesu Kristo kwa vijana wenzao. Vijana wetu waendesha bodaboda, kuna jinsi ambavyo jamii imewaona kwamba ni vijana waovu, ni vijana wasiosikia, ni vijana ambao wanafanya spidi wawezavyo ili waondoke duniani kwa njia ya ulevi wanaolewa kabla ya kuanza kuendesha bodaboda, kwa njia ya matumizi mabaya ya fedha wanayoyatumia baada ya kuendesha bodaboda na kujipatia kipato, lakini kwa jinsi wanavyovunja sheria za usalama barabarani wakiendesha ovyo bila kujali maisha yao na ya wale abiria wanaowaongoza. Tumefanya semina kadhaa za vijana waendesha bodaboda katika vijiwe vyao. Vijana wale ni vijana wazuri, wanapoelekezwa wakaonyeshwa makosa yao wanaelewa. Wasiohudhuria ibada wameonekana wakihudhuria ibada, walio walevi wameonekana wakiacha ulevi, walio na matatizo kwenye familia hawaelewani na ndugu zao wameonekana wakitengeneza. Kwa hiyo vijana hawa ni wajibu wetu kama kanisa sasa kukutana nao na kuwashauri na kuwaelekeza kwamba mnavyofanya sio sawasawa. Lakini kila ukoo sasa una mwenyekiti, una katibu, una mtunza hazina au una uongozi. Kila ukoo una uongozi. Kila familia iangalie ni nani kwenye familia yetu anaenenda ndivyo sivyo, aitwe, aonywe, aelekezwe. Mchungaji wa usharika ashirikishwe, amuite kijana huyu, amshauri, amsomee neno la Mungu, waombe pamoja kuvuta moyo wa huyu kijana kutoka kwenye upotovu na kukaa kwenye barabara iliyonyooka. Yesu Kristo Mwokozi wetu ananyoosha mikono yake akiita wenye dhambi akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Vijana wetu waendesha bodaboda waliorudi nyuma, Yesu anawapenda, Yesu anawatafuta.
Yesu anawaita. Anapowaita anatumia watumishi wake, anatumia Wakristo waaminifu wanaojitambua, waende ulimwenguni wawatafute vijana hao, wawaite waje kwa Yesu waweze kuokolewa. Vijana hawa wanahitaji kupendwa. Wakishagundua kwamba wanapendwa, wanakuwa tayari kusikiliza na kufuata kile wanachoelekezwa. Ukweli au ushahidi utaonekana hapa kwamba kwa masaa 3.5 wamekaa kimya wakisikiliza ibada, na baada ya ibada wamepata maelezo mazuri ya kuwasaidia na wameonyesha utayari. Tuwapende vijana wetu waendesha bodaboda, tuwafuate kule waliko, tuwavute kwa upendo, watakuja kwa Yesu na Mungu atajipatia utukufu, kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache, na sisi tumekuwa ni sehemu ya wale watenda kazi wachache ambao tumewaendea vijana hao, na vijana hao tutawaandaa wawe ni sehemu ya watenda kazi watakao kwenda ulimwenguni ili kuleta wafuasi kwa ajili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atubariki sote. Amen.